Kwa ule msemo wa kila mtu ashinde mechi zake, tukija hapa sasa, msemo wa Alikiba kila mtu ashinde mechi zake.
Yeah.
Na sasa nimesema ape bendera Diamond.
Yeah.
Na kwenye swali langu la Diamond na Alikiba, wewe ukasema huna uchaguzi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi umeadmit kwamba bendera ape Diamond.
Wewe unaniletea swali la uchonganishi, lakini mimi sipo kwenye uchonganishi. Mimi nipo kwenye kuongea vitu ambavyo vimenyooka. Wewe umeniuliza kwamba msanii gani tumpe nani.
Okay.
Nimeona Alikiba haja qualify kwenye hiyo nafasi.
Okay.
Ndio maana nikampa Diamond moja kwa moja, kwa sababu Diamond alishatengeneza kitu kwenye huu mziki, si umeelewa?
Yeah.
Diamond ndo msanii ambaye kaupa thamani mziki wetu. Diamond ndo msanii wa kwanza kufanya show na kulipwa hela nyingi kwenye show za nje ya nchi. Hao wasanii wadogo wadogo walikuwa wanalipwa hela za kawaida.
Okay.
Diamond alikuwa anakomaa kwamba mimi siwezi kuja kufanya show kwa hicho kiasi, niongezeni nije kufanya hicho kiasi.
La sivyo siji kabisa.
Kuna msanii gani ambaye alikaa akakomaa akasema no, mimi nilipeni milioni 50 nije nifanye. Bwana kuna 30 sifanyi, tafuteni msanii mwingine, mimi sifanyi. Lakini alikomaa akaambia basi poa, tutakupa hiyo 50 njoo ufanye. 50 siwezi tena kuja kufanya kwa sababu kuna wengine ambao wanataka kunipa 55.
Okay.
Kwa mkinipa 60 nitakuja. Watu wakaangalia tuna uhitaji wa huyu mtu.
Kwa hiyo
Poa, tunakupa 60 njoo. Diamond anatoka anaenda. Kwa kaamini ambacho anacho watu wanakihitaji, na ndio maana akakomaa ile bei yake. Kwa hiyo yeye aliupa muziki thamani. Si umeelewa? Na ndio maana naweza nikasema kwamba naweza nikampa hicho kijiti Diamond Platnumz.
Yeye ndo akaiwakilisha Tanzania kimataifa.
Akaiwakilisha Tanzania mataifa.
Kwa hiyo Simba anapewa maua yake na Amri the Business.
Ya, anampa maua yake kwa sababu ni dogo ambaye kapambana sana. Diamond Platnumz ni msanii ambaye namfahamu, hana, yani hajatoka, anatembea kwa mguu. Anakuja kipindi hicho, mimi si kama atakumbuka Diamond Platnumz, nilikuwa nauzaga pipi mimi zamani, nilikuwa niko Bungoni. Yeye alikuwa Basata hapa juu. Mimi akaniuliza, "Bwana blaza, hapa Basata ni wapi?" Nikamuelekeza mimi, nikamwambia Basata, ndo akatoa nyimbo yake ile ya kwanza kabisa Mbagala.
Mbagala.
Ndo nikamwambia, no, kamwambia anaenda kujisajili Basata.
Kamwambie.
Wako Ilala kipindi hicho DSJ, pa kuna chuo kinaitwa DSJ.
Yeah.
Ndo mimi namuelekeza, naambia Basata wako sehemu fulani, sehemu fulani, mimi nauza pipi.
Pindiko pipi.
Anashuka kwenye daladala, kavaa skafu yake hivi, namuelekeza anaenda. Kwa mimi ndo mtu wa kwanza pia kumuelekeza Diamond kwenda Basata akajisajili.
Bana.
Hiyo ni exclusive pia nakupa. Sijui kama Diamond Platnumz anakumbuka, lakini ndo mimi hapa ambaye nilikuwa nauza pipi Ilala pale kipindi hicho, nikamuelekeza aende akajisajili Basata, anaulizia Basata, kavaa skafu yake ya kitambaa, ndo namuelekeza anaenda Basata, akashuka kwenye daladala pale.
Bana. I say, Mondi anakuwa na kumbukumbu kweli na hicho kitu.
Sidhani, inawezekana sasa ni binadamu, anaweza kaa na hiyo kumbukumbu.
Kweli, anaweza kala kumbukumbu bwana. Bwana Amri ndo alikuwa anauza pipi pale Mondi. Kwa hiyo kama anakumbuka basi mpige hata simu bro.
Yeah.
Bana bro, shukrani kwa ile safari ambayo unaelekeza nini Basata sehemu fulani. Sio shukrani zinatolewa kwa staili hiyo. Amri, vipi muziki kwa upande wako? Nakumbuka pia uliwahi kusema kwamba una uwezo wa kuimba na kuna vibao ulishawahi kuvifanya huko nyuma.
Yeah, by the way, yeah, mimi nilikuwa ni mwanamuziki kabla ya kuwa manager, lakini baadaye nikaona si benefits kwenye swala la kuimba, basi ikabidi niache kuimba, lakini kwenye kuandika pia niko vizuri.
Okay.
Kuna nyimbo niliimba na tena, ngoja nitoe imani kidogo anione huyu brother, maana aliulizwa kwenye baadhi ya interview Q Chief kwamba huu nyimbo uliimba na nani hii sehemu ya kwanza, lakini akani ignore.
Okay.
Kumbe labda angesema kwamba hii nyimbo nimeimba na mdogo wangu Amri ndo kafungua hii nyimbo, ingenitengenezea na mimi mwenyewe pia mazingira.
Hakusema kwamba ni wewe.
Sasa Januari Makamba pia ni mtu mmoja ambaye aliuliza pia nani aliimba hii nyimbo hii sehemu ya kwanza, akasema kuna Msambaa anaenda kumchukua milimani huko. Kwenye interview alikuwa anasema hivyo.
Wakati ni wewe.
Lakini brother kama angesema bwana Amri ndo kaimba, angenitengenezea mimi pia njia. Kwa hiyo alitengeneza pia roho fulani hivi ya ambayo si nzuri. Lakini mimi sijamchukia, nimemsamehe.
Nyimbo gani hiyo? Wimbo gani hiyo?
Mkungu wa Ndizi.
Kuna sehemu ya kwanza pa ewa umenzo wia miochila ewa umenzo wia miochila miochila ni awashenga ikwe ngoma.
Mkungu wa ndizi.
Anaingia yeye sasa. Naona nayempenda bado hajazaliwa, naona nayempenda bado hajazaliwa, mapenzi matamu kuota popote, mapenzi majani kuota popote, kana dhili upenda baby. Umeona? Mimi ndo nimefungua pale mwanzo.
Lakini akasema kamtoa milimani yuko Msambaa mmoja.
Akamtoa Msambaa milimani, kumbe Amri the Business ndo kafanya pale.
Kwa hiyo wewe ndo Msambaa milimani huko, lakini si Msambaa.
Mimi ni Msambaa, lakini sasa angesema Amri the Business. Sasa sio kwamba nilikuwa sijulikani. Nilikuwa najulikana na mimi ndo nimefanya nyimbo ya Mkungu wa Ndizi kwenda viral kwa sababu nimeisambaza kwenye platform yangu ya mtaa kwa mtaa.
Unajulikana.
Yeah.
Ah, okay. Mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, vijana wengi unakutana nao mitaani huko, mtaa kwa mtaa, ni kutoka kwa Amri wanasambaza.
Yeah.
Vijana wananufaika sana. Kwanza nikupe hongera kubwa sana.
Yeah, mi ndo mtu wa kwanza kuwapa vijana zaidi ya 50 ajira na kujikwamua familia zao kupata 200 300 kutoka maskani, kutokukaa na kupiga story na kutengeneza wezi, kutengeneza vibaka.
Yeah.
Wanakuja wanasambaza nyimbo, wanagawa vipeperushi, wanabandika flyers, yeah, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, Amri the Business. Sasa hivi bwana kuna wimbi la maproducer kutokupewa respect kwenye mziki. Unakuta producer amechangia kwenye mziki wa msanii fulani. Ukiachana na maproducer ambao sasa hivi wanaimbwa, mtu kama Estukizi, watu kama kina Liza wanaimbwa, kuna wengine hawapewi respect.
Yeah.
Labda wanasema huenda labda wao hawako vizuri kwenye kujibu watu wakubwa kwenye game. Yaani kuna watu ambao walishawatangulia kwenye mziki, alafu wanahisi labda wana haki ya kuwajibu chochote kwa sababu wale walishapitwa na enzi zao. Kwako wewe, neno lako ni lipi kwa watu ambao wana maneno hayo kuhusiana na producer?
Hiyo naweza nikazungumza tofauti kidogo kwa sababu kwa upande wangu mimi maproducer wapo, maproducer wa zamani, alafu kuna maproducer hawa new kama.
Yeah.
So sijajua sasa hapo unazungumzia maproducer wa zamani hawa au wa sasa hivi kizazi kipya.
Hawa sasa hivi hawa. Wa sasa hivi hawa. Hawa kina we zombie, haujui?
Siwezi kuwazungumzia sana hao kwa sababu kwa mtu kama S2Kizzy, kwa mimi hapa pia mimi nina mchango wa kufika pale alipo S2Kizzy kwa sababu nimemsaidia sana.
Zombie yule.
Zombie. S2Kizzy alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananisumbua kila siku. Abla Amri ni posti, ni posti. Kipindi hicho nina followers kama 30,000. Yeye ana 1800, kitu kama hicho. Lakini nikawa ni mtu ambaye namposti. Ukiangalia kwenye posti zangu za mwaka 2010, 10, 11, 2012, 13 utaona niko na S2Kizzy.
Yeah.
Nachukua naye clip hivi bwana. Niko na dogo huyu bwana atakuja kufanya vizuri, mfoloni jamani S2Kizzy nini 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 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo S2Kizzy hizo tabia hana za kusema kwamba anaweza akavimba kujibu watu vibaya na vitu kama hivyo. Kwa yeye. Kwa maproducer wengine siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu ni maproducer ambao mimi sina chemist nao au sina mazoea nao.
Okay.
Inawezekana tunakutana kwenye kazi. Lakini nikizungumzia maproducer ambao wana respect, nitamzungumzia S2Kizzy, nitamzungumzia Gachi B.
Gachi B, yeah.
Ni mmoja madogo ambao wanaheshima sana, respect, Mwenyezi Mungu akuweke na kupenda kaka yako Amri the Business. Kuna dogo anaitwa Aba Process, ni wadogo zangu pia ambao mimi wana baraka zangu, sababu Aba Process hajulikani na mtu yoyote.
Yeah.
Studio ilikuwa iko Kigogo hapa Mabibo. Ni mtu ambaye pia mimi nilikuwa naenda na mpromote, bana, niko na mdogo wangu huyu hapa Aba Process nini nini, ni producer ambaye anakuja kufanya vizuri na nini, muaminini, ni vijana wangu. Kwao ni watu ambao pia wana baraka zangu. Kuna producer ambao hawapei thamani kubwa, lakini maproducer ambao wamesaidia maproducer wengi. Kuna producer anaitwa C9 Kanjenje.
Yeah.
Hakuna S2Kizzy kama hakuna C9 Kanjenje.
C9.
Sababu C9 ni mtu ambaye alimsaidia huyo S2Kizzy.
C9 huyo, C9 alikuwa anapiga kina Rich Mavoko.
Ndio huyo mbona silali.
C9. Yeah.
Huyo ni producer mkali sana ambaye kafanya nyimbo nyingi za kina Christian Bella, kina Isha Mashauzi.
Na ni mkubwa, jina kubwa sana.
AT mwenyewe kaanza mziki kafanya nyimbo kwa Atnato Record ambako alikuwa anafanya C9 Record.
Umeelewa?
Okay.
Hivyo.
Kwa hiyo S2kizzy kapita kwenye mikono ya C9.
Akapita kwenye mikono ya C9. Yeah.
Na fadhila zile madogo vipi, wana pay respect kwa bro au ndio?
Wana pray kwa sababu swala la kuishi na mtu vizuri ni respect. Hata mimi tu kunyanyua simu yangu na kuongea na S2kizzy, dogo vipi, poa, nakuaje wewe, 1 2 3, bwana wewe fresh, poa brother, bwana karibu sana unitembelee studio kwangu, hata kama hanipi shilingi 10, lakini rental ambayo ananionyesha tu kwenye mawasiliano na nini na nini ni kitu kikubwa pia, na mimi mwenyewe nashukuru.
Naona yes, vijana wanafanya kitu kizuri sana.
Yeah, anafanya vizuri, yeah.
Okay, tumemzungumzia S2kizzy. Kuna madogo ambao ulishawahi kuwapa support labda kwenye muziki alafu sasa hivi wanavimba. Yaani kwa upande wako ile respect hawaionyeshi.
Mi naweza nikasema kwamba sio swala la kuvimba, naweza nikasema ni swala la muda haujafika, kwa sababu unaweza ukawasaidia watu kuongea sana kwenye mitandao, kuongea sana kwenye media haisaidii. Sasa mimi naweza nikasema nimemsaidia sana Billnass. Ukiangalia kweli nimemsaidia Billnass. Hata ukiingia kwenye posti zangu kwenye ukurasa wangu wa Instagram Amri the Business, na mposti Billnass hana mbele hana nyuma. Simeelewa?
Billnass yule yani kipindi hicho.
Nimemsaidia, nimezunguka saa 8 za usiku, nimezunguka kwenye ma library kukesha kusambaza nyimbo yake, hajulikani na mtu yoyote.
Kabla hajafanya ngoma na TID ile.
Simeelewa? Ina maana mimi nina mchango pia kwa Billnass, lakini siwezi sasa hivi kukaa 69Mediatz nikaanza kusema Billnass unisaidii, Billnass nini na nini na nini, nitakuwa naendelea tu kumpa promo huyo Billnass. Simeelewa?
Unazidi kumpa mandate bado.
Alafu sasa mimi nikianza kuongelea swala la wasanii ambao nimewasupport, kipindi kitakuwa ni kidogo, wewe utanipa hata masaa 3. Sasa kuna madogo kama kina nani, kama Mabantu. Wale nilikuwa nawalea kama watoto wangu.
Muna twa.
Ni watu ambao nilikuwa nawalea kama watoto wangu na mpaka wananiita faza. Kila show ambayo nilikuwa naandaa mimi walikuwa wanakuja tena kwa nauli yangu. Na walipia wao nauli waje waonyeshe kipaji chao. Huko Mategeta, kipindi hicho Billicanas, Maisha Basement, zile show ambazo naandaa.
Wote wanawapeleka huko.
Kina Baraka Da Prince. Baraka Da Prince ana mtu yote anayemjua anakuja Club Masai Ilala Galapo. Kina Harmonize.
Lakini wanakumbuka.
Kina Harmonize. Hata kama hawakumbuki wakiingia kwenye social media zangu mimi ushahidi si upo.
Hata ile respect bwana bro, kupiga hata simu bwana bro, Amri vipi na kuaje?
Instagram. Wao kukupigia labda kuwa kuna mchongo, lakini hakuna zile reasonable kwa mtu akupigie tu akwambia brother Amri nini. Lakini kuna mimi mwenyewe nina love. Yaani mimi mwenyewe automatically nina love.
Okay.
Hata kama usiponipigia wewe, nitakupigia tu nitakusalimia. Kwa hiyo ni watu ambao wanacheki kama hao madogo, hata kama hawanipi.
Ndugu zangu, lakini nawasisitiza kama una kazi yako unataka itambae mtaani kama upepo kwa haraka haraka, mtafute.
Kanipa tangazo msanii mkubwa kama Marioo anasema kwamba bwana, msanii yoyote ambaye anataka nyimbo yake isambazwe amuone kakaangu Amri the Business.
Hicho ni kikubwa sana.
Hajanipa hela lakini kanipa kitu kikubwa. Ina maana msanii ambaye yuko Nanjilinji huko, msanii ambaye yuko Mwanza huko, nikimtumia hii clip niko na Marioo, anaona jamaa kumbe kweli anafanya vitu vikubwa na nini, yuko na Marioo, yuko na nani.
Tangazo kubwa sana. Na wanamrespect yani.
Hivyo kwa kusaidiwa na mtu sio lazima akupe kitu fulani, anaweza akafanya kitu kwako na kikaishi hiki.
Okay.
Sababu hii ipo kwenye YouTube channel yangu pia ya mtaa kwa mtaa.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa pia.
Kwa hiyo vijana wanufaika.
Kwa hiyo bwana, mimi nimeshika mkono wasanii wengi sana na nimewasupport na nawashukuru wale ambao wanaonyesha respect, hata wale ambao hawaonyeshi respect nawashukuru, na ila tunaweza nikasema muda bado haujafika. Lakini kuna msanii kama Billnass, kuna S2kizzy, kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna Mabantu, kuna Ben Pol, kuna Samuel Kweli, kuna Pasha, kuna PNC, kuna Spince Seme, kuna Mr.
Okay.
T-Touch. Ni mmoja wa wadogo zangu ambaye pia nimemsaidia.
Touch.
Kumsaidia Touch sio kwamba kumsaidia labda kumfadhili kufanya nini. Nyimbo yake ya kwanza tu kufanya mimi kuichukua na kuingiza mtaani na ikafanya vizuri na ikampa jina Touch, ni msaada mkubwa pia huo.
Kubwa sana.
Sio, umeelewa?
Sana. Sana.
Kwa watu wengine wanaweza wakasema bwana mimi nimemsaidia na nimemsaidia Aba. Au umemsaidia Aba kumfanya nini? Nimemsaidia kwenye kusambaza nyimbo ya msanii ambaye alimfanyia na ndio ikamfanya yeye kuwa Aba. Kwa kumsaidia mtu sio kumsaidia pesa au kumsaidia nini.
Okay.
Unaweza ukasaidia nyimbo ya msanii fulani hivi kuipeleka mtaani na ikafanya vizuri na ikamtangaza huyo producer. Sio, umeelewa? Kuna engo nyingi za kumsaidia mtu.
Mtu.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa kijana ambaye labda yeye anatamani naye ngoma yake siku moja iweze kusambaa, na kama umesema una vijana wa mtaa kwa mtaa, labda kijana yeye mwanamuziki anatamani ngoma yake iende viral kupitia mtaa kwa mtaa, labda yeye atumie procedure gani kukucheki wewe au anakufikia vipi Amri?
Yeah. Mtaa kwa Mtaa ni platform ambayo inasambaza nyimbo za wasanii mtaani kwenye mabaa, ma library, bodaboda mpaka magari ya mkoani. Lakini pia hatujaishia kwenye swala la kusambaza nyimbo tu, tunagawa vipeperushi, tunabandika mabango. Hata nyinyi mwana 69 Media mkitaka tuichafua Dar es Salaam na posters tubandike, kama ile Amani Upendo Miujiza ni moja ya kazi zangu.
Ah.
Na uwezo wa kuchafua mji na sticker nikabandika 69 Media.
Ile kwa hata kujisahau nyumbani kwako mlangoni wanakuwekea.
Tunabandika. Yeah, hiyo ni moja ya kazi zangu. Kwa hiyo unaweza wakatufollow Instagram Amri the Business, mtaa kwa mtaa, au wakapiga namba za simu za 0772 300 300, au wakapitia pia 69 Media kunipata mimi Amri the Business.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bana Amri, neno lolote kwa watu ambao wanakufuatilia kwa muda mrefu sana na wanaamini ambacho nakifanya?
Neno la mwisho hii ni kwa vijana. Vijana wenzangu, tufanye kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wetu. Tusifanye kitu ambacho hakiko ndani ya uwezo wetu. Ukifanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, utafika mbali. Ukifanya kitu ambacho hakiko ndani ya uwezo wako, kuna vitu utavitengeneza. Aidha utatengeneza utapeli, aidha utatengeneza unaweza uka left group, sababu unafanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako.
Ah.
Fanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, na usiishi maisha anayoishi Adabu.
Okay.
Ishi maisha yako, kwa sababu huwezi kujua Adabu hela zake anazipatia vipi.
Yeah, kabisa.
Mimi siwezi kuishi kama Adabu. Adabu anakula milo minne, mimi na mimi nataka nile milo minne, mimi najua miwili.
Wakati uwezo wako anakula miwili.
Kwa hiyo utauponza.
Yeah. Kweli.
Fanya unachokiweza. Ya, hivyo.
Sawa. Bana vijana, huo ndio usemi wa mwisho wa Amri the Business kwa vijana ambao wanatamani kufika mbali, vijana ambao wanatamani kufanikiwa. Safari ya Amri the Business ni kubwa sana. Safari yake ina ups and downs, mafanikio yake yanaongelewa kwa wasanii hayakuibuka tu from nowhere. Ni mapambano ambayo kapambana since day one, kapambana mpaka amefika hapa, mpaka anazungumziwa kwa ukubwa na wasanii wakubwa ambao wewe unaona kama A-list hapa Bongo, lakini wanatambua mchango wa Amri the Business kwenye kuinuka kwa mziki wao. Mimi naitwa Ali Adabu 13, tulikuwa hapa kuzungumzia mengi sana kuhusiana na Amri the Business, lakini kikubwa ni respect ya muziki wa Tanzania, na ndio maana yeye yuko hapa kutoa shout out za maana sana na mengi sana akazungumza. Till next time bwana, lazima uje tena hapa.
Bana, nashukuru sana, nashukuru sana Adabu, nashukuru 69 Media.
Yeah.
Jamani, tusiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. 69 Media ni ya kwetu.
Yep.
Call me Amri the Business.